Hi, kwa hii video tutaangalia plain papers or photocopy papers and kama vile tunajua ikikuja kwa printing kuna karatasi mingi sana na kila karatasi kuna vile huwa inatumika. So nataka tuangalie plain papers ama zenye tunaitanga photocopy papers sometimes. Kwa majina naitwa Gathiu na nimekuwa nikifanya hii kazi ya printing for about 7 years now, na nimefanya kazi na inkjet printers kama Epson na laser printers kama Konica Minolta BizHub. So kenye tutakava kwa hii video ni characteristics of plain papers, yani vile zinakaa, uses of plain papers, kazi yake, na pia vile plain papers hufanya kazi ikikuja kwa inkjet printers na pia ikikuja kwa laser printers. Pia tutaangalia mambo yenye unafaa kuangalia ukidecide which plain papers to buy kulingana na kazi yenye unafanya. Tuanze na characteristics of plain papers ama vile plain papers zinakaa. So hizi papers, we say they are simple and smooth, yaani ni karatasi rahisi tu na on both sides ni kitu smooth, haiko rough. Next thing ni ati the paper weight ranges between 60 GSM and 90 GSM per 90 GSM, na GSM inamaanisha grams per square meter. So GSM usually huwa it's used to measure how thick the thickness ama uzito wa karatasi. Vile sasa GSM iko juu, kama tuseme kama karatasi zenye huwa zina print kama certificate zinakuanga kama GSM like 300 GSM. Alafu sasa kuna karatasi hizi simple simple, kama tuseme karatasi yenye inatengeneza newspaper inakuwa around 50 GSM. So GSM basically inakuanga it's a measurement ya uzito wa karatasi or the thickness ya karatasi. GSM ikiwa chini, hiyo karatasi ni rahisi kama ya gazeti, na GSM ikiwa juu, hiyo karatasi ni vile inaongeza ugumu, kama vile karatasi ya certificate huwa ngumu. Hizi plain papers pia huwa zinafanya kazi na most printers. Actually kama printer yako haifanyi kazi na hii plain paper, lazima iko na shida mahali. So hii ni karatasi, yani printer yote ikitengenezwa, kitu moja yule anatengeneza ana factor in ni ati itatumia what we call a plain paper. So hizi plain papers sana sana huwa zinauzwa in reams, na ream moja usually inakuanga na karatasi kama, I mean, inakuanga na karatasi 500, 500 pieces, na the most common size yenye inakuja nayo ni A4, lakini pia kuna A3 sizes. Na pia hizi karatasi they are affordable or relatively cheaper. So ukilinganisha na karatasi zingine zenye huwa zinatumika kuprint, hizi plain papers are the cheapest. Si kusema ati they are almost free, but comparatively ukicompare na karatasi zingine na pia the quantity, unapata hii karatasi ni cheaper. Then wacha tuangalie the uses ama matumizi ya plain papers. Na basically plain papers tunasema they are used for everyday printing and photocopying of documents, letters and exams in schools. Yani hii ni karatasi utapata kila siku inatumika.
Ukienda kuprintisha kitu, tuseme kwa cyber, hii ndio karatasi utatolewa photocopy nayo ama utaprintiwa nayo. And letters and exams in schools. Ndio maana unapata mashule huitisha hizi plain papers. Sometimes we call them ream papers, juu ndizo zinatumika kutoa hizi exams kwa shule. So this is the common paper that is used every day in printing and photocopying, na ndio maana zinaitangwa photocopy papers. Na wacha tuangalie kufanya kazi na hizi karatasi on what we call inkjet printers. Sasa inkjet printer huwa inafanya kazi na by spraying liquid ink on the paper. Huwa inatumia rangi ya liquid inakaa maji. So vile hii printer hufanya, kama printer za Epson, ina spray rangi kwa hiyo karatasi, alafu sasa inatoka kenye ulikuwa una print. Sasa challenge moja ya kuprint plain paper, kuprint on plain paper ukitumia hizi inkjet printers kama Epson hivi, ni ati when images or color rich documents, yani tuseme kama una print picha ama document iko na rangi mingi kwa hii plain paper ukitumia printer kama Epson or any other inkjet printer yenye inatumia rangi ya liquid, unapata hiyo rangi itafanya hii karatasi kuwe wet na huwa ina take time kukauka. So kama tuseme ulikuwa unataka kuprint something else on the back side, vile tuseme una print pande ya mbele ya karatasi na pande ya nyuma ya karatasi, utakuwa na challenge kuprint on the back side in case una print picha ama kitu iko na rangi mingi, juu hii printer itafanya hiyo karatasi juu ya hiyo rangi mingi ikuwe iko na, yani it's wet, so you need to give it time ikauke ndio print on the other side. So sasa hiyo inaweza kuwa challenge moja. Nataka tuangalie two challenges in this case. Pia vile hii karatasi itabehave ama hii plain paper yako pia kunalingana na quality. Inaweza lingana na quality ya karatasi, juu as much as tuko na plain papers mingi kwa market, kuna zingine ziko na quality ya juu kuliko zingine. So kama quality ya karatasi yako inaweza kuwa chini sana, utapata itakusumbua sana ukisema ni kuprint on both sides ukitumia plain paper. Na pia karatasi ikikuwa wet inakuanga na shida ya kujam. Ukirudisha kwa mashine inaweza kosa kutoka vizuri, ikatalie huko ndani ama ikatae kuprint. Next tuangalie working with plain papers on laser printers. Now laser printers huwa zinatumia kitu inaitwa toner, na toner ni powdered ink. Yaani hii rangi ya laser printers huwa inakaa powder powder hivi, alafu mashine inatumia heat and pressure. Yaani kuna vile inatumia that heat, alafu inafinya hiyo karatasi na rangi hapo juu, so kenye una print inaandikwa ama inashikana na karatasi vizuri, design hata huwezi futa. Sasa ukitumia low quality plain papers, utapata ukiprint na hii laser printer, kuna vile hizi karatasi kama ni low quality, unapata hii karatasi imejikunja because of that heat and pressure, making it difficult to print on the reverse side. So hii karatasi tuseme ikifika ati unataka kuprint on the back side, utapata inakusumbua juu lazima uistretch, na wakati mwingine inaweza kataa kustretch vizuri juu ya vile imejikunja. Now in duplex printers that automatically print on both sides, this often leads to frequent paper jams.
So unapata kama mashule hivi ama even in other workstations, unapata printer yenye inatumika ni double sided, yani inajigeuzia karatasi huko ndani automatically. Sasa vile hii printer inageuza hizi karatasi, kama hii karatasi ni low quality alafu ianze kujikunja, what is going to happen ni ati itakatalia huko ndani, ikienda kujigeuza ina jam, inakataa kutoka. Na ndio maana unapata shule zinakuanga specific sana zikiitisha karatasi ya kuprint. Unaambiwa either, sana sana wanaitishanga JK Copy. Na reason wanaitisha JK Copy ni wanajua hii karatasi ni quality mzuri, so hata ikitumika na laser printer, na sana sana ndio hutumika kwa mashule, itafanya kazi vizuri. Hakuna vile itakataa yani haitajikunja kunja alafu ijam jam ukiitoa. Karatasi ingine nimeona mzuri inaitwa A1. A1 nayo huwa haijikunji sana ama haisumbui kuprint na hii laser printer. So usijiulize kwa nini mashule huwa zinaitisha JK Copy kila wakati. Ni juu wanajua quality ya hiyo karatasi iko sawa na machine haitasumbua ikitumia hiyo karatasi. Now, factors to consider when buying plain papers. Ama unaponunua plain papers unafaa kuangalia nini? Kitu moja ama kitu ya kwanza ni the printer you'll be using. Na unapata most one-sided inkjet printers work well with a variety of plain papers regardless of the quality or brand. Personally, nikifanya kazi kwa cyber, vile nilianza kufanya hiyo kazi nilikuwa natumia Epson printers. I've used Epson L382, L3110 and also L850. So hizi printer ni inkjet printer, sama zinatumia hii liquid ink. Na sikuwahi kuwa na shida ya kuprint na karatasi yeni. I was buying those cheap cheap papers. Na usually hizi inkjet printers hazina shida in most cases ukiprint, especially kama una print one sided ama una print pande moja alafu unageuza, hazina shida as long as uprint kitu iko na picha ama uprint kitu inatumia rangi mingi sana. Now laser printers are choosy. Low quality papers cull from the heat and pressure. Ikikuja sasa ni laser printer kama tuseme Konica Minolta BizHub and kama hizi za HP, Kyocera, printer zenye zinatumianga powdered ink ama toner, juu zinatumia that heat and pressure. Kama karatasi haiko quality mzuri, utapata inaanza kujikunja, so obviously mtasumbuana nayo. Kitu ingine ni duplex printers. If you're using a duplex printer, duplex printer tulisema ni yenye ina print automatically on both sides, whether inkjet or laser. Kuna zenye zinatumianga ink na bado zina print on both sides, na kuna hizi za laser zinatumia toner na zina print on both sides. They require high quality plain papers to prevent frequent paper jams. Juu karatasi vile inajigeuza ndani ya machine, inahitaji hiyo karatasi ikuwe quality ndio msisumbuane nayo. Just ensure that the paper is quality if you want smooth printing. And something else before you conclude ni ati karatasi pia mnaweza sumbuana kama unaweza expose sana kwa moisture. Unaona kama wakati kuna baridi hivi, hiyo baridi kama karatasi zako umeziweka mahali zinakuwa exposed to the environment, kuna vile hiyo karatasi inaweza kuwa affected na the environment, especially kama inakaa Like the weather is a bit wet. So karatasi kama una print, inafaa zile karatasi zimebaki, make sure umezirudisha kwa packet ama umeziweka mahali na mahali hazitakuwa exposed to air or to water. Juu sasa ikipata maji lazima msumbuane na hiyo karatasi ikiprint, either whether you're using an inkjet printer or a laser printer. So to conclude, basically plain papers are used for usual everyday printing and photocopying. And as much as you can, buy quality plain papers to minimize problems. Kuna mahali inafikanga unaacha kuangalia pesa, unaangalia the efficiency of the work ama kazi yenye unafanya. Kama hutaki paper jams, kama unataka quality printing, just go for the quality papers kama JK Copy ama A1. So that's it. Thanks for watching, and don't forget to like, leave a comment, share, and also don't forget to subscribe. I'm Gathiu. See you in the next video. Thank you.